Kocha kwanza, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Nataka nijue siri kubwa ya ushindi huu. Unajua Singida United, Singida Black Stars ni moja kati ya timu kubwa ambaye inashiriki ligi kuu ya NBC. Ulivyokuwa unaenda, vijana wako uliwaambia kitu gani?
Na vijana niliwaambia waheshimu Singida. Singida ni timu kubwa tofauti na Mlandege.
Ndio.
Hiyo hakitaki tochi. Kwa hiyo niliwaambia tunaenda kucheza mechi na timu kubwa.
Ndio.
Cha kukifanya ni moja, mbili mpaka tatu. Singida wanapita sana pembeni, kwa hiyo sio lazima tubane flank zote tuzikamate. Na hapo tukikamata flank tufanye transition kwa haraka kwenda kushambulia mbele. Na hicho ndio kilichotusaidia, ambapo tuliweza kupoteza chansi kama tatu clear. Kwa kuwa umakini wetu tulikuwa mdogo basi.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe ulizigundua password za Singida.
Walitufunga goli 3-1 katika Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tangu timu nilikuwa nayo na nilijua jinsi gani wanafanya, na wao walikuja kutufunga ndani ya dakika 85 magoli matatu.
Ndio.
Lakini niliweza kujua jinsi gani wanavyocheza na jinsi gani tuweze kuwakamata.
Nataka nigundue udhaifu mkubwa ambao Singida umeugundua katika eneo gani?
Udhaifu mkubwa wa Singida kwamba wanalazimisha lazima wapite pembeni. Unapokamata kupita pembeni tayari wanacheza ovyo. Lazima wapite pembeni. Ukizuia pembe hawana pembe nyingine ambao wanaweza kufanya kazi kusaidia.
Lakini wakati unaandaa kikosi chako ilikuwa kupa pressure kutokana na wachezaji waliokuwa nao Singida?
Hamna wachezaji kama wa kawaida, wao wana majina, wachezaji wa Mlandege hawana majina, lakini wao wana majina. Leo si hawana majina, na ndio umewaona, so jina ndo kaweza kufanya kazi, na alikuwa na jina kaweza kudidimia chini.
Nataka nifahamu ikitokea kama nusu fainali mnyama Simba akiweza kuvuka mkakutana na nyinyi, umejipanga namna gani? Kwa sababu Simba ni moja kati ya timu kubwa katika taifa letu.
Okay, Simba tunajua timu kubwa sana. Timu kubwa sana Simba, lakini tushacheza nao kama mara mbili mpaka mara tatu. Kwa hiyo tunaiheshimu na wao watakuwa wanatuheshimu.
Ndio.
Sawa sawa.
Umejipanga vipi sasa kukabiliana nao kama ikitokea wakipita?
Kama kadri tunavyojipanga mechi ya Singida na wao tutajipanga vile vile. Tazama Simba anchezaje na sisi tukacheze vipi.
Lakini kwa namna ambavyo ulivyochungulia chungulia pale, ubora zaidi uko katika eneo lipi?
Wanani wa Simba? Leo ndo nitawaona zaidi, nitakujibu kesho.
Wa Simba.
Kinitafuta kesho nitakujibu. Leo nitawaona.
Lakini vipi kwa namna ambavyo kikosi chao kilivyo, unafikiri unaweza kutoa ubingwa huu wa Muungano?
Lazima, kwa sababu unapokuwa unaenda kupigana vita usemi mie kwamba naenda kupigwa. Unaenda kupigana vita unasema mimi naenda kushinda.
Ndio.
Ikitokea umeshindwa basi, lakini lazima useme mimi naenda kushindana.
Lakini kuna maneno yale huwa yanazungumzwa kwamba timu za Zanzibar huwa zinaonewa na timu za kutoka kule bara. Unaweza kuzungumza ipi kauli kutokana na watu ambavyo namna ambavyo wanazungumza kauli?
Wana kivipi kuonewa yao?
Wanasema kwamba zikikutana na timu hizi, timu za kule ni bora zaidi, lakini leo hii tumeona umeonyesha maajabu makubwa sana.
Hakuna, timu zote ziko sawa, ila mpira wa Dar es Salaam au wa Bongo na kwetu sisi ni tofauti.
Ndio.
Wao ni spidi, nguvu, lakini kwetu sisi ball position tunacheza na kutoka. Kwa hiyo vitu viwili tofauti.
Zungumza nao sasa mashabiki wa Mlandege.
Mashabiki wa Mlandege kama kawaida yao waje kwa wingi, watupe support kama kawaida yao, tuzidi watupe ari zaidi tuweze kuchukua ubingwa.
Ndio. Yeah. Umezungumza lolote la kumalizia?
Sina zaidi, nawapongeza wachezaji wangu pamoja na benchi langu la ufundi kwa ujumla na pamoja na washabiki basi.